Let's go into the book of Matthew chapter 11, verse 12.
Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12.
Are you there?
Umefika hapo? Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Uh-huh. Read it again.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Uh-huh. Read it again.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because God is in remembrance with you.
Kwa sababu Mungu yupo kwenye kukumbuka,
He's telling you,
anakuambia
since John Baptist
toka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa
until now, the kingdom of God
ufalme wa Mungu
will be taken violently.
unapatikana kwa nguvu.
What does it mean?
Hii ina maana gani?
Means that everyone who walks in the power of Holy Ghost,
Hii ina maana kwamba kila anatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu
they are titled for the kingdom of God.
basi wanastahili katika ufalme wa Mungu.
If you are not walking in the power of the Holy Ghost,
Kama utembei katika nguvu za Roho Mtakatifu,
Kingdom of God is not yours.
ufalme wa Mungu si wako.
Hello?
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 So getting the things from the kingdom,
Hivyo kupata vitu kutoka katika ufalme,
you will never inherit on it.
hutaka urithi vitu vya ufalme.
If
Kama
you are not crazy in the kingdom.
sio kichaa kwa ajili ya ufalme.
If you wanted to take the things of God, you wanted to inherit the things of God,
Kama unataka kurithi vitu vya Mungu, kuvirithi, basi uwe chizi kwa ajili yake.
be crazy. Hallelujah.
Hallelujah.
Be crazy.
Uwe kichaa kwa ajili yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wanyonge wanyonge hawatachukua ufalme, hawatafurahia mambo ya Mungu.
Those people who are timid, they will never enjoy the goodness of God.
Today we are going to exercise that one.
Leo tunaenda kutendea kazi jambo hili.
When you read this Bible
Ukisoma Biblia hii
and you read the things about the prodigal son,
na ukisoma habari ya mwana mpotevu,
he was like that.
alikuwa namna hiyo,
Kichaa.
mad, crazy.
Watu wengi wanasubiri urithi mpaka babake afe,
Most people, they are waiting to inherit until their father they died.
au labda baba mwenyewe atake kugawa.
Or his father decided to give his inheritance.
Duniani mtoto anayemfuata baba yake akamwambia nipe urithi wangu, wakati baba yake yuko hai,
In the world, if a son following his father wanting his inheritance,
huwa mzazi mara zote anamwambia unataka nife.
always the parent will ask, do you want me to die?
Mtoto ambaye kichwa yake iko fyatu
The son whose mind are crazy, they always
ndio anayedai urithi kabla babake hajafa,
ask for their inheritance before their father passed away.
ili aone kama amepunjwa, aseme mbona unanipunja?
So if you can see your fund is reasonable share,
Kwa sababu akishakufa huwezi kudai. Ni kichaa tu.
it's only a crazy person.
Kwa lugha nyingine,
For another language,
Mungu anaturuhusu
God is allowing us
kuchukua sehemu yetu kwa Mungu
to take our portion from God
kama vichaa. Yani
if we are crazy.
Niwaambie kitu.
Can I tell you something?
Anaposema
When he is saying
pendo la Mungu liko katika kukumbuka,
the love of God is in remembrance,
maana yake ni kwamba unatakiwa we pia ujue
this it means you are required to know
kwamba hicho unachotaka ni cha kwako,
what you need is yours,
na ya kwamba baba yako anacho.
and that your father own it.
Mambo matatu nataka Mungu anataka wewe uwe na kumbukumbu na yeye awe ana kumbukumbu.
Three things God wants you to have remembrance.
Kabla hujamuomba chochote,
Before you ask him anything,
namba moja, ujue hicho kitu anacho
you have to know that that things he have
na anacho kweli.
is true. He owns.
Cha pili,
Secondly,
uwe na uhakika
you have to be sure, so sure,
hicho kitu pia atakupa,
that thing will grant unto you,
kwa sababu una haki ya kuwa nacho.
because you have a right to own it or to have it.
Tatu,
Thirdly,
usisubiri akupe,
don't wait for him to give you.
kichukue.
Take it.